Anageuza vitu. Mji uliokuwa unastawi wa Moabu, hapana. Kama miji ilibadilishwa, sisi tunaweza tukabadilisha hiyo miji ikakaa sawa kwa jina la Yesu Kristo. Kama tunauza vitanda, viwe ni vitanda kweli. Yale macho ya kishetani ya kuangalia biashara zetu tunayazuia kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kama ni biashara zianze kutoka. Amen. Unaona kabisa wewe umeweka chips hapa na mwingine kaweka chips hapa na mwingine kaweka chips hapa. Chips zako ni nzuri kabisa. Lakini unashangaa mtu anatoka kule anapita hapa anakwenda kununua kule. Unashangaa kale kanani kake kenyewe kachafu chafu. Pako pale umejitahidi, yani umesafisha vizuri. Unashangaa umeingia na watu kwenye kazini, wanajeshi wenzako wote mlioingia nao sasa hivi wana nyota, wana baa, lakini wewe kila siku ni kuruta, unapanda madaladala, lakini wenzako walishaacha kupanda daladala muda mrefu. Unashangaa imekuwaje hii? Unaingia kazini unashangaa, yani kusoma hawajakuzuia, umesoma umemaliza, una vyeti, lakini wote mliosoma nao wale unashangaa kazi wamepata, lakini wao wanajenga. Nakwambia bwana, mimi nimejenga nyumba ya pili sasa hivi nainua na ya tatu iko kwenye linta, lakini wewe upo hapa Zanzibar hamna chochote unachofanya. Unanielewa mwanangu? Unanielewa? Shetani anafanya hivyo. Kuna hukumu zimetolewa kwenye familia zetu kwa ngazi ya vijiji. Na si kwamba nimekwambia hivi, sio kwamba Mungu ataacha. Mungu atakuja kutia moyo kwamba mwanangu, nipo na wewe, songa mbele. Alafu anakuacha, hakutolei tatizo. Umeelewa? Kuna wengine wanakuwa kwenye ndoa mpaka anafika mahali anaanza kuombea mume wake afe, kwa sababu si kifungo mume au kifungo si mke. Anaanza kuomba mume afe ili afunguliwe. Tabu zimekuwa nyingi, lakini akienda kwenye maombi ana moto, ana fire. Akimshika mtu hivi, ananizidi hata mimi. Yuko na moto wa kutosha, unakapashete rabo, lakini ndoa yake ni balaa tu. Mwanangu, ukipewa wewe unakimbia siku hiyo. Ila yeye yuko pale, oh haleluya, msalaba wako. Wachungaji wanamwambia msalaba wako huo. Umeelewa?